Wasaa mwingine tena tunaungana kwa pamoja. Karibu sana mwana michezo mwenzangu kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambako tunayo mengi ya kimichezo ambayo kwa mahakika yameweza kujiri kwa siku hii ya leo, lakini ili uweze kuyafumbata na kuyapata kila wakati, basi ni kusi hakikisho na subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, muungana na familia ya wengi, watu zaidi ya 100,000 ambao tayari wanaendelea kupata taarifa hizi kupitia hapa Dream Online TV kila mara, na mimi niseme asante kwa wote ambao tayari mmekwisha kuungana na familia hii kubwa ya kimichezo ambayo inapata uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kundani kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Langu jina mimi ni Kelvin Novati, karibu kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Unaweza ukanipata hivyo kiurahisi na vyepesi sana, lakini kupitia hapa Dream Online TV, na hili ni dawati la Dream Sport, kwa maana ya kwamba tuna uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi ulimwenguni kote. Sasa karibu, inaelezwa kuwa Beno Kakolanya, mlinda mlango wa namba 2 wa Simba, ameonyesha ukomavu kwenye mechi yake ya kwanza akiwa na Simba na kuvunja rekodi ya mlinda mlango namba 1 Aishi Salum Manula ndani ya dakika 90 za kwanza kukaa langoni bila ya kufungwa. Hii ni taarifa inayojiri kipindi hichi ambacho ameshiriki kunako michezo takribani miwili, mmoja ukiwa ni kombe la FA, lakini mwingine pia ukiwa ni kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiwa ndo mabingwa tetezi, wakiwa ndo vinara pia wa ligi hiyo wakiwa na pointi 28. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba hali ni njema kwa upande wa Simba kwa sasa, na baada ya hapo wanaendelea kujiimarisha zaidi kunako msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanaowafuata gepu linakuwa kubwa kwa kushinda michezo inayofuata. Sasa hapa dili ni kuhusiana na Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya. Yupi zaidi kwa upande wako? Unamuona nani anayefaa zaidi kwa upande wako kati ya Bernard Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula ambaye ndiye anayetajwa kwa goalkeeper namba 1 wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokea pale mitaa ya Kariakoo. Lakini kubwa zaidi sasa hivi makao yao ya mazoezi yakiwa yamekamilika na kuweza kuitwa Simba Mo Arena kule Bunju B, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Simba wenyewe ndiko wanakofanyia mawindo yao na kujiandaa na mchezo wao. Kumbuka Simba na Young Africans wanakutana kunako mchezo wa watani wa jadi Januari 4. Timu zote mbili zikionekana kujiandaa vyema, Young Africans wakifanya usajili wa nguvu zaidi wa wachezaji kadhaa, ikiwa ni pamoja na kumrejesha Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye sasa ameshakwisha kurejea nchini na ndiye anayekitumikia kikosi cha Young Africans, na Januari 4 inasadikika kwamba atapata nafasi ya kuweza kucheza kunako mchezo huo. Kwenye mchezo wa kwanza wa ligi, Manula kukaa langoni dhidi ya JKT Tanzania alishindwa kutoka na clean sheet licha ya ushindi wa bao 3-1, ila Kakolanya ameanza kutokuruhusu bao huku timu hiyo ikishinda jumla ya magoli 4 dhidi ya Lipuli. Mechi zote zilichezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Simba kunako mwezi Disemba wamekuwa na michezo mfululizo hapa, ambako ratiba yao ya mwezi Disemba inakamilika tarehe 31 mwezi huu, ambako watacheza na Ndanda Football Club katika mchezo ambao unatarajiwa pia kuwa wa nguvu na wavuta ni kuvute, kwani kila timu inatamani kumaliza mwaka vyema vizuri na kuanza mwaka vizuri, maana yake lazima umalize mwaka vizuri. Simba watakuwa na mchezo huo, na baada ya hapo ndio watakuwa wanasubiriwa na ule mchezo tarehe 4 Januari 2020 dhidi ya Young Africans, watoto wa Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani, kuweza kupambana na kuona nani mwenye mafanikio mazuri kwenye mchezo huo kutokana na maandalizi, lakini pia namna ya kujizatiti. Simba wameweka kambi yao taratibu kunako uwanja wa Simba Mo Arena nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni ndani ya Dar es Salaam kule Bunju B, ambako ndiko wanakofanyia mazoezi mara kwa mara na wakiwa jijini Dar es Salaam. Kakolanya amesugua benchi kwa mechi 10 ambazo ni sawa na dakika 900 ambazo zote Manula alikaa langoni na kufungwa jumla ya mabao 3. Amepotezwa na Kakolanya kwenye dakika 90 za mwanzo. Kocha wa makipa ndani ya Simba Mwarami Mohamed amesema kuwa makipa wote ni bora, utofauti wao ni namba tu ndani ya kikosi. Ikumbukwe Manula amepata mpinzani wake Beno Kakolanya ambaye aliachwa na Young Africans kipindi ambacho aliingia kwenye mgogoro, ikiwa ni pamoja na mambo ya kifedha na maslahi, ambako ilifikia mwishoni kufikia tamati kabisa ya kuweza kuelewana, ikiwa ni pamoja na kuvunja mkataba na Young Africans, kitu ambacho pia kiliwafikisha mbali zaidi kwa kutengeneza kile ambacho wengi walidhani kama kingeweza kuwa ugomvi, lakini Simba wakaona si tatizo, akamchukua Beno Kakolanya na Walimsajili kunako dirisha kubwa la usajili wa 18-19 na sasa ikitumika kunako msimu wa 19-20. Kiasi kikubwa tukitazama kuweza kuona kile ambacho kimekuwa kikifanyika. Amekuja mwalimu mpya Sven Vandenbroeck, anampa nafasi Beno Kakolanya, ikiwa ni sababu pia kuumia kwa Aishi Salum Manula ambaye aliumia kunako mchezo dhidi ya Kilimanjaro Stars ambao alikuwa anacheza kwenye kombe la Challenge, na baada ya hapo nafasi akaipata sasa Beno ama Bernard Kakolanya ambaye anaitumikia vyema. Na ikumbuka kuna makipa watatu, mmoja akiwa ni Salum Ali Salim ambaye yeye kwa kiasi kikubwa ni kijana lakini bado hajapata nafasi ya kuweza kudumu sana katika michezo mikubwa hii ya Simba na timu zingine mbalimbali. Wachezaji ambao wamekuwa wakihudhuru sana kwenye michezo hii amekuwa ni Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya, ambaye Kakolanya naye hajapata nafasi sana kunako msimu huu, lakini licha ya hivyo ni kwamba amepata nafasi kama hii, ameonyesha kile ambacho kinawezekana. Na mnukuu hapa kocha wa makipa Mwarami Mohamed anasema makipa wote wa Simba ni bora na wanapata nafasi tofauti, kwamba Manula ni kipa namba 1 wa Simba, kwa mengine wapo sawa na kila mmoja ana kitu chake tu cha pekee. Haya anasema Mwarami Mohamed wakati akiulizwa ama akizungumza kuhusiana na yale ambayo yeye alidhani kwamba inawezekana ikawa sahihi kuendana na namna alivyokuwa akiwatofautisha goalkeeper hawa Beno Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye anayetajwa kuwa goalkeeper namba 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, lakini pia akiwa ndo timu pekee kwa Tanzania ambayo ilitinga hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa 18-19, na kwa sasa wakiwa ndio mabingwa watetezi, lakini pia wakiwa ndo vinara wa ligi hiyo ya Tanzania bara VPL Vodacom Premier League. Kiasi kikubwa hali ikiwa ni njema, upepo ukionekana kwenda vizuri kuelekea kunako mchezo wa Januari 4 dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa pia kila mchezaji huwa na nafasi yake ya kuweza kuonyesha kitu cha tofauti kuendana na kile ambacho kimechukua nafasi kwenye mchezo huo, na lakini pia tukitazama kuweza kuona nini ambacho kitafanyika kwenye mchezo huo, lakini nani atakayepata matokeo sahihi kuendana na namna alivyojiandaa, kwa sababu timu zote zinaonekana kujiandaa vizuri. Na alisikika pia Mshindo Msola akisema kwamba timu zote ama timu yao tayari kwenye maandalizi thabiti ya kupambana na Simba katika mchezo huo watani wa jadi. Lakini pia upande wa Simba, Mwina Kadiguda alikuwa na nafasi ya kusema maandalizi yao kuelekea katika pambano hilo. Lakini hapa tukitazama kwa kina kuhusiana na upande wa magolikipa, nani bora zaidi kati ya Bernard Kakolanya ama Beno Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula, golikipa namba 1 wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia akipata nafasi ya kuitwa katika timu ya Kilimanjaro Stars. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kupitia hapa katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kupitia dawati la Dream Sport, lakini pia kupitia Dream Online TV. Mara kwa mara nimekuwa nikiungana nawe kuweza kufahamisha taarifa hizi kwa wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe, lakini kama bado nikwambie pia una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba una subscribe, na baada hapo utaweza kuwa sehemu salama na sahihi ya wale ambao wanapokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati. Ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote kwa kina ama kinaga ubaga. Ninayo nafasi kubwa ya kukufahamisha, kukuchambulia, lakini pia kukuletea yale ambayo yanajiri, ikiwa ni pamoja na dirisha dogo la usajili ambalo limefanikiwa kufunguliwa Disemba 16 na baadhi ya timu zimeshaanza kufanya marekebisho. Licha ya klabu kama Simba bado haijaonyesha cheche, lakini bado inaonekana ikiwa mawindoni kuweza kuhitaji baadhi ya wachezaji muhimu, kwa sababu haihitaji wimbi kubwa la mashabiki la baadhi ya wachezaji, lakini inahitaji wachezaji wachache kwa ajili ya kuziba baadhi ya nafasi mbali mbali. Baadaye tena ninayo taarifa nyingine kuhusiana na hili, lakini kumbuka nitakuletea vikosi vyote viwili kwa upande wa Simba pamoja na KMC Kinondoni Kino Boys katika mchezo ambao unapigwa pale dimba la Uhuru. Kino Boys ama KMC wakiwa ndo wenyeji wa pambano hili la leo ambako wanakipiga kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi ni Kevin Novat kama nilivyokujuza, tembelea ukurasa wangu wa Instagram Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo utarudi hapa kuniambia ulichokiona, na baada ya hapo utakuwa umenifollow kupitia Instagram, na baada ya hapo nitakuwa na mengi ya kukuambia. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe, acha maoni yako, nani zaidi kati ya Beno Kakolanya, lakini utabiri wako ni upi kwenye mchezo wa KMC dhidi ya Simba, lakini pia Simba dhidi ya Young Africans Januari 4. Mimi niko hapa katika kuhakikisha kwamba maoni yako ni muhimu sana kuweza kuyaona na kuyasoma.
Everyone that I meet is talking about the derby, and I know it's on 4th of January, I believe, so it's not far away. I saw some footages past years because I was following Chama, of course,
Ila kila mtu ninayekutana naye anaongea kuhusu hilo mechi ya Januari 4.
during my spell in Zambia as national team coach.
Naamini sio mbali sana. Nimeona baadhi ya video sababu nilikuwa namfuatilia Chama wakati nilipokuwa kocha wa Zambia.
So I saw some games, and on the net you could find the tension building up toward the game.
Kwa hiyo niliona baadhi ya michezo na kwenye mitandao unaweza kuona hamasa ilikuwa kubwa kuelekea huo mchezo.
So I know it's big. I think you can compare it with other big derbies, Madrid or Milan.
Kwa hiyo najua ni mchezo mkubwa. Nadhani unaweza kulinganishwa na dabi ya miji mikuu
But maybe here it's an extra dimension because in Africa it lives even more than Europe.
ya Milani au Madridi, au labda hapa ina msisimko zaidi kuliko Ulaya.
People are even more fanatic than in Europe. People are more on
Watu wana upenzi kindakindaki, watu wapo kama kwenye upande wa kufa na kupona.
living or die side here. So I know it's a big, big game, a lot of pressure,
Kwa hiyo najua ni mchezo mkubwa, una presha kubwa na inabidi kukabiliana nayo.
and we have to handle it.
Hii ndiyo michezo inayosababisha ucheze mpira.
These are
Unataka kucheza, kuhusika nao.
the games where you play football.
Kwa upande mmoja kuna hamasa, lakini kwa upande wa kocha na wachezaji wanafurahi kucheza michezo ya namna hii.
These are the games where you like to play, you want to be involved. So on one hand, there's a lot of tension, but I think from player side and coaches side, it's lovely to play. It's lovely to have these games.
Watu wamekuwa wakizungumzia haswa wapinzani wenu wanazungumzia pengine kuondoka kwa kocha cha huyo Patrick, kuna uwezekano mkubwa pengine wa kupata wao ushindi, kwa sababu wanajua nini ambacho wanaweza kukifanya kwa sasa hivi, na wao wamekuwa wakijiimarisha kwa kiasi kikubwa sana Yanga.
Mimi nawaonea Yanga huruma, na labda nichukue wito huu kuwaomba TFF kama kuna wachezaji wa Yanga ambao usajili wao haujakamilika, sisi hatutaki wapate kisingizio. Namwomba Rais Karia na kamati yake ya utendaji wawaruhusu hao wachezaji wao wote wanaotaka, kwa sababu Simba najua iko imara, pamoja na kwamba kocha Aussems hayupo, lakini kocha aliyekuja pia ni mzuri zaidi kuliko Aussems. Aussems alikuwa anachoweza kitu kikubwa kuifundisha Simba ni kuchezea mpira pale katikati na kucheza defensive game, tofauti na kocha huyu, kocha wa sasa anafundisha jinsi ya kufunga magoli, na ndio maana unaona katika muda mfupi huu timu zinaadhibiwa sana. Sasa Yanga wakipata bahati siku ya tarehe 4 kama si 7, wallahi sijui itakuwaje. Mimi nawaomba sana sana wapenzi wale ambao wana pressure, wana ugonjwa wa moyo wasiende mpirani. Hali ni mbaya kwa Yanga.
Lakini wenyewe bado wanajisifia kwa kiwango kikubwa sana, wakiangalia namna ambavyo kikosi chao wamekipanga kwa msimu huu kuhakikisha kwamba ni lazima wanaleta maajabu ambayo hayakuwahi kutegemewa. Nyinyi ni kitu gani ambacho mnaona kwamba hiki tumejipanga kiukweli na ushindi wa safari hii ni wa kwenu?
Kimoja, wanachama wetu na wapenzi wameelimika sana kwa kuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi mechi za Simba, wanachama na wapenzi wa Simba wanakuja wengi. Yanga wameshakata tamaa, wengi hawaendi uwanjani. Kwa hiyo kwa imani ambayo tunayo, nina imani kabisa tutaweza kucheza vizuri zaidi kuliko wenzetu wa Young Africans. Halafu lazima nikwambie ukweli Kapipi, wewe mzoefu katika masuala ya michezo na kuelewa sana. Kwa hali ya sasa nilivyoiona na timu ya Yanga itawachukua karne moja kuifunga Simba. Karne nzima. Sioni mahala popote. Acha mchezo bwana. Kuna yule mtu akifanya hivi ni hatari. Hey. Kule Kigoma kwenu nyinyi mnasema ni kayaya. Mechi ya Jumamosi ni kayaya kaka.
Katika viunga vya mitaa ya Kariakoo, sahau kuhusu mambo yote yaliyotokea. Hii itakuwa ya tofauti.
Utani upo siku zote, lakini sisi tunajipanga kwenye kiwango kikubwa zaidi ya utani wa jadi, sababu tunahitaji Simba sasa iangalie kimataifa zaidi. Yani huwezi kudharau ligi, lakini tutacheza ligi kwa utaratibu ambao utatuwezesha kupata ubingwa. Ubingwa ni lazima tuupate, lakini tunajipima zaidi na watu wazima, si wagonjwa wenzetu. Kwa hiyo ndio maana ya mabadiliko kwenye Simba Sports Club. Tunahitaji tubadilishe mpira wetu ili twende kwenye kiwango ambacho ni cha kimataifa zaidi kuliko kushindana sisi wenyewe humu ndani alafu tukafikiri tumefanikiwa. Hilo ndio lengo kubwa la Simba Sports Club.
Kama historia inavyoonyesha, ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inavuta hisia ya mtu yeyote anapenda mpira hapa nchini, Afrika Mashariki, Afrika na hata wale ambao wako nje wa Tanzania. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni mechi kubwa na maandalizi yake yanaendana na uzito wa ile mechi. Kwa kikubwa ni kwamba ni mechi ambayo kila mtu anatolea macho. Najua kwenye ligi tuna mechi 38, lakini mechi hizo mbili ndizo ambazo mara nyingi zinabeba uzito kati ya mechi zote. Kwa hiyo tuko tayari na tunaendelea maandalizi.
Jumamosi ya Januari 4 itakuwa ya tofauti kabisa.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu. Kwete ya kwete, wacha ituue. I love you Yanga. Mwah. Yes. Mimi ninachokisema, maana nasikia tu wenyewe huko wanaongea ongea tu, wanaongea ongea tu, helelele halalala, lakini pila siku zote sisi wa Tanzania hususan mashabiki wa Yanga tumejaliwa kutambua mpira una matokeo mangapi. Hao wengine huwa wanaongea tu, lakini huwa hawaelewi ninachokisema. Ila kwa mechi hii tumejiandaa vizuri sisi mashabiki na uongozi wetu tumejiandaa vizuri, na ndio maana marekebisho yamefanywa, usajili unaendelea kama kawaida, watu wanaendelea kutua Moro kama kawaida ndani ya nyumba Ngasa pale, ukimwangalia Molinga mwanzo alikuwa anasema Molinga sijui ni nini, Molinga Molinga, kama tulieni. Lakini sasa hivi hebu angalia, tenga faulo pale, utasikia tu watu wewe. Kwa hiyo mimi ninachowaambia nyinyi mashabiki nyinyi watani wa jadi, nyinyi Simba, ninachowaambia nyinyi mtulie tu. Sisi wa awamu hii tumedhamiria kuchukua ubingwa, tunarudisha ubingwa wetu Jangwani. Nyinyi mtuache, mtuache kwanza. Hiyo tarehe ya mchezo kama kawaida, sisi tunachotaka ni matokeo chanya. Basi tumejiandaa kwa matokeo chanya, hayo mengine ya ziada. Mashabiki wenzangu wa Yanga, popote pale ulipo, usikae kinyonge. Unaanza vipi kukaa kinyonge mbele ya shabiki wa timu hata haijulikani ni timu ya nchi gani, eh? Sisi wengine tunajivunia kushangilia Yanga ambao ni klabu kweli ya Raya nchini kwangu Tanzania. Hata ukiangalia namba yangu kila siku nawaambia, hebu tazama hapa Yanga Afrika sehemu gani? Tanzania. Haya, huyo mwingine huyo. Wewe je, ukiona kwamba hiyo ya kwako haijielezi ni ya wapi? Je, wewe ni mtumwa wa ushabiki wa timu, tawi la timu ya nchi fulani? Kwa hiyo mimi najivunia kutokuwa mtumwa wa ushabiki wa tawi la klabu ya nchi fulani, bali mimi najivunia kushangilia Yanga ya nchi yangu Tanzania. I love you Yanga. Tukutane uwanjani.